Kutokana na uthibitisho wa vyombo vya habari mbalimbali kutoka nchi ya Nigeria, vimethibitisha kwamba mtoto wa Davido amefariki dunia siku ya tarehe 30 mwaka 2022 Oktoba, kwa sababu chanzo kinachoonekana mpaka sasa hivi ni kwamba mtoto huyo alikuwa ana swim katika swimming pool yao nyumbani, and wazazi walikuwa late kumtafuta hapa na pale, mtoto yuko wapi? Kumbe alikuwa tayari amekwisha kupoteza maisha katika swimming pool. Lakini pia vyombo vya habari vinasema kwamba Davido pamoja na mpenzi wake walijitahidi kumrush mtoto hospitali ili akapatiwa huduma ya kwanza, lakini ikashindikana kuokoa uhai wake, na mpaka sasa hivi inasemekana mtoto huyo ni mtoto ambaye alikuwa na miaka 3 tu tangu kuzaliwa kwake. Lakini pia Oktoba 20 mwaka 2022 msanii Davido alishare post ambayo ilikuwa ina celebrate yes, kuzaliwa kwa mtoto huyo, na aliandika caption ambayo inasema, "I pray with all my heart that God grants you a perfect health and a pure happiness for as long as a humanly possible. You will grow to be a greater than me. Happy birthday son," na akamtaja jina lake. In short, kwa Kiswahili anamaanisha kwamba kwa mapenzi yake yote anamtakia mtoto wake akuwe ni mtu mwenye afya, lakini pia awe mtu mzima, awe mkubwa na atakuwa mkubwa zaidi ya hata yeye alivyokuwa. Ni hizi dreams ambazo recently almost 10 days zimepita, ni Davido alishare page katika page yake ya Instagram akiwa anaeleza vile ambavyo anasikia na anatamani kwa mtoto wake, lakini mtoto wake huyu huyu tarehe 30 mwaka 2022 Oktoba, zikiwa zimesalia tangu siku 10 tu kwa mtoto huyu kucelebrate siku yake ya kuzaliwa, amepoteza maisha, na chanzo ndio hicho kinasemekana ni swimming pool. Sasa tayari sasa hivi mastaa mbalimbali wameanza kupost na kushare huzuni ambayo mpaka sasa hivi Davido anayo, ikiwa ni pamoja na Harmonize kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Amepost katika Insta story yake na kuandika "Stay strong Obo", kwamba wanaomboleza pamoja naye. Lakini pia imeonekana clubs mbalimbali na maeneo mbalimbali ya starehe zikiomboleza au zikiungana na Davido katika kipindi kigumu hichi ambacho anakipitia yeye pamoja na mke wake. Yes, kwa mujibu wa mtoto huyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 3 tu. Alizaliwa mwaka 2020, 2021, 2022 amepoteza maisha. So we all know kuna mapenzi makubwa sana walikuwa nayo, kuna vitu vikubwa sana ambavyo walikuwa wanamtazamia na kumwombea mtoto wao, lakini for bad luck haya ndo ambayo yametokea. Lakini pia Davido anakuwa ni msanii wa pili kutoka nchi ya Nigeria kumpoteza mtoto kwa kuzama kwenye maji. Ukiangalia pia msanii DJ Banj mnamo mwaka 2018 alipoteza mtoto wake kwa sababu alikuwa pia naye ana swim then akazama. Walikuja kugundua late, kuja ku realize kwamba mtoto amezama na hata kujitahidi kuokoa maisha yake ilikuwa ni ngumu. So we girls and boys itabidi tuwe makini sana. Starehe ni nzuri, even kuswim ni kitu ambacho ni kizuri, lakini ni kitu pia ambacho kinahatarisha maisha. Maybe watoto wadogo wanashindwa kuhimili pale maji yanapokuja. Unajua mtu mzima pia ukiwa na swim kama haujui vizuri kuswim, unaona kabisa hapa nakufa. So what if kwa mtoto mdogo ambaye hawezi kujitetea kwa namna yoyote, in case of maji yakija, basi anazama. So wazazi tuwe makini sana as we share them swimming pool enjoy, lakini pia tuwe tunachukua tahadhari kwa asilimia kubwa kujua kwamba kuna lolote linaweza kutokea watoto hao wanapokuwa kwenye maji. This is AVmediatz, just how we are. Tunaungana na Davido katika kipindi hichi kigumu ambacho iko nacho, lakini pia tunajitahidi kufuatilia taarifa zozote ambazo zinaendelea, and in case of tutapata chochote kuhusu ratiba za mazishi tutakujulisha, kwa sababu mpaka sasa hivi hazijaelezwa katika vyombo vyovyote vya habari. This is Irene Faustin. Kusubscribe ni muhimu sana. This is AVmediatz, Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter tunatumia jina la AVmediatz. Thank you.